Hebu fungua na mimi katika kitabu cha Yohana, John chapter 14 verse 26. Maana Jumapili tulikuwa na mahubiri ambayo ilikuwa ni swali. We asked ourselves a question ya kwamba ni kwa nini Mungu aliambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. Why? Ni kwa nini? Tulikuwa tunatafuta sababu na tukaona sababu ya kwanza ni kwamba wakijazwa na Roho Mtakatifu kwanza watakuwa na ujasiri, watahubiri Yerusalemu na Judea na nchi yote, na watapata courage. Kama vile umeona msichana mmoja amepata courage, akatoka huko akasema kwani ni nini? Akaja mpaka hapa akaondoa watu kwa njia, akashika microphone, tukashangaa tuone anataka nini. Ametupeleka naye ana confidence, hata vitu ikisimama anasema ni sawa, wewe weka nini. Hiyo ni courage ya Roho Mtakatifu. Pia tukaona anazaa matunda ndani yetu, na yale matunda tukaona ya kwamba yale matunda yanazalika, moja ni upendo, tukaona that is love, joy ambayo ni furaha, peace ambayo ni amani, long suffering ambayo ni kuvumilia. Kuvumilia mambo yakija, unavumilia mpaka unashinda katika Kristo Yesu. Ya tukaona ingine ni fadhili ama kindness, kuwa mtu ambaye wewe ni kind, mtu mwenye fadhili. Hiyo inatokana na tunda la Roho Mtakatifu. Ya pili, ya tatu tu ya nafikiri ni 1 2 3 4 5, yeah. Tukaona ya sita ni utu wema, goodness, kuwa mtu mwema. Mahali ambapo unakaa watu washuhudie wewe ni mtu mwema, you are a good person. Ule utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu ambalo anazaa ndani yako. Na pia tukaona ya kwamba kuna uaminifu, faithfulness, ya kwamba hata ukiwachiwa mali ya mtu ama ukiambiwa hesabu pesa pale, wewe ni mwaminifu, na iwe ni tunda la Roho. Una uaminifu ambao umetokana kule ndani katika Kristo. Ingine tukaona ni upole, gentleness. Wakati unapokaa na watu wengine, wewe ni mtu mpole, wewe sio mtu wa fujo, wewe sio mtu wa kufurugana na watu, wewe sio mtu wa kusengenya wengine, wewe sio mtu wa kuleta mafarakano, wewe ni mtu ambaye you are a gentle. Mtu akikaa na wewe hauna miiba. Kuna watu wana miiba, ukikaa naye atakuchoma. Wengine ni kama dhavai ila ila, ukikaa karibu na yeye lazima unaanza kusikia ujikune, maana amekuambukiza kitu kibaya. Na hiyo ni gentleness, upole, na pia self control. Self control ni kiasi, kwa sababu tukasoma ya kwamba Petro alisema ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji, na kwa hivyo kama sisi ni wasafiri na wapitaji, tunahitaji kuwa na ile tunaita control, tuwe watu ambao tunaweza kujizuia mambo fulani, na hayo mambo ambayo tunajizuia yanatusaidia kwa sababu inaitwa kiasi, kwa sababu mawazo yetu yanatamani mambo, miili yetu inatamani mambo, na Roho Mtakatifu ataingia hapo kati na kukuambia ni sawa, lakini this one haikupeleki vizuri. Ndio ni sawa, lakini hii itakupotosha katika njia ya mbinguni. So self control is also a fruit of the Spirit. Na Yohana 14 mstari wake ni wa 26 inasema, "But the Helper, the Holy Spirit, who the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you." Huyu Roho Mtakatifu akija atawafundisha mambo yote na pia atawawezesha kukumbuka mambo. Wakati mwingine hata hapa kanisani unafundishwa jambo, unahubiriwa jambo, lakini mwishowe unasahau. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kukumbuka yale mambo unafundishwa, kuweza kukumbuka yale Mungu anahitaji kwako. Sasa wewe unajikumbusha bila kukumbushwa. Kama vile nimeona watu wamejitolea, na wamejitolea kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye anaongea na roho zao na kuambia hili jambo Mungu angependa ulifanye hivi, Mungu angependa ulifanye vile.
Katika Yohana 16, tutarudi nyuma kidogo ama tuende mbele, ndio Biblia ikasema ya kwamba however, when the Spirit of truth has come, wakati yule Roho wa kweli atakuwa ndani yako, he will guide you into all truth, for he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. Yeye atakufunulia mambo ujue ukweli wote. Ni watu wangapi sasa wanapotea katika dini zingine? Unakuta katika dini fulani watu wamefundishwa jambo ambalo si la kiungu na wanalitenda kwa sababu they don't have all the truth, hawana ukweli wote, they have half baked truth. Na ni afadhali uwe hujui chochote, afadhali ukae bila kujua kitu kuliko ujue kitu nusu, maana hiyo kitu nusu itakuharibu. Mtu mwingine akasema ni heri yule nyoka ambaye hajaguzwa na mtu kuliko yule nyoka ambaye mtu alimuona akashindwa kumgonga kichwa akamgonga mgongo. Huyo nyoka akisikia mtu hukimbia na kumuuma, lakini yule nyoka ambaye hajaguzwa na mtu yeye anajificha na kutoroka. Wakati unajua ukweli nusu, ukweli kuota, sasa wewe unaweza danganywa na mtu na mambo yake ya ujanja na mambo yake ya ukora, na utajikuta hata mambo yake yamekwisha. Kuna mama moja nimeona pale, tumekuta pale Nakuru, na ana ushuhuda wa ajabu. Alienda katika kanisa fulani akiwa mtu mtajiri sana, na kumbe nayo yule mchungaji alijua huyu mama ni mtajiri sana. Alianza kumtabiria mambo ya uongo na kumuongoza atoe pesa zake, na mwishowe alikuwa mama milionea, na alitoka huko sasa akiwa maskini hohehahe, na anasema nilidanganywa na mtu ambaye nilidhani ni mtu wa Mungu. Shida ni kwamba hakupatiwa ukweli wote, na maana hana Roho Mtakatifu ambaye angemuonesha huu sio ukweli wote. Ni afadhali uwe hujui kuliko ujue amini ukweli nusu. So the Holy Spirit will help you, number one, to remember what the Lord has taught us in his words. Number two, he will help you to know all the truth. Utafunuliwa ukweli wote katika jina la Yesu Kristo. Ninamalizia kusema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili 14, 2 Corinthians 2:14, 2:14, 2:14, manake niliona lazima niendeshe hiyo kidogo. Now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ and through us difficulties. Yeah. Now thanks to God who always leads us in triumph in Christ and through us as diffuses the fragrances of his knowledge in every place. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. To the one who we are the aroma of death leading to death, and to the other the aroma of life leading to life, and who is sufficient for these things? For we are not as so many peddling the word of God, but as of sincerity, but as from God. We speak in the sight of God in Christ. Mambo mengi ambayo Yesu alituambia wakati ule kwa matendo. Maana wakati Yesu alikuwa na mitume aliwaambia mambo akiwa pale, na walimuona Yesu na waliona matendo yake na vile alivyoongea. Lakini sasa sisi ni kusoma, tunasoma mambo katika Biblia, na kwa maana tunasoma ni rahisi sana kuchanganyikiwa. Ni rahisi sana uchanganyikiwe na maandiko. Kile kitafanya usichanganyikiwe na maandiko na usidanganywe na mikora na wale watu ambao wanadanganya watu. Kile ambacho kitakusaidia wewe ni Roho Mtakatifu, hata ukipatiwa jambo ambalo si la kweli.
Juzi niliona mtu mmoja ambaye alikuja hapa Kasarani na wakasema kwamba huyu mtu ni nabii wa Mungu. Hata aliishi kwa dada wetu mmoja alikuwa hapa, na nikasikia marauga ati nĩ ndungata yũkĩte anga kuma kũ ĩraikara kwao. Alikaa hapa karibu mwezi mmoja na alikula makuku kila siku, na siku ya mwisho hakuna siku alikula kitu kingine, kuku peke yake, maana ni ndungata. Na mayai alikula. Alikuja kama amekonda hapa Kasarani na alitoka amenona sana, na mwisho alienda na simu za watu zaidi ya 16 simu. Hata na kuitiza simu anaenda kuiombea, anachukua ya huyu, itakuwa ikiingiza pesa, na wewe unakubali na unaamini. Alienda na masimu za watu na alienda kama amenona, na yule ambaye alikuwa anakaa kwake akabaki hivyo. Watu wakujanganyikiwa. Kwa nini? Because you don't have the whole truth. You don't have the truth, the whole truth. Unakuja unakuta mtu ambaye anakuambia neno ati ni la unabii na unafuata yeye. Na kuna kitu mimi hujiuliza, lakini hawataki wajue Mungu na wajue ukweli wa Mungu na wakubali ya kwamba mimi ni msafiri na mimi ni mpitaji anaenda mbinguni. Kama Mungu atanibariki kabla sijafika mbinguni ni sawa, lakini akiona hata nibariki pia ni sawa. Lakini kwangu mimi nimeamini Mungu na ninaenda mbinguni katika jina la Yesu. Ukiwa mtu umeamini namna hiyo, sasa hutatapatapa, hutaenda huku na huku na huku, utakaa katika ukweli wa Mungu, na katika ule ukweli utabarikiwa, maana ukweli unabariki. Yesu akasema, you shall know the truth, utajua ukweli, and the truth shall set you free. Hata kama ulikuwa mgonjwa, hata kama ulikuwa na matatizo gani, truth will set you free. Na Mungu anapima roho yako, anapima mawazo yako. What have you decided? Wewe umeamua namna gani? Umeamua kuja katika nyumba ya Mungu ili ati ubarikiwe, ama umekuja nyumba ya Mungu kutafuta neno litakalokufikisha kwake? Akiona umekubali ama umeamini haja yako ni kufika kwake, atakubariki, maana umemuonesha wewe ni wake. Sijui kama unaelewa vile nasema. Ngai atanakũrathima ambaga kũrora ngoro yaku. Ũroka kanitha nĩgetha ũrathimwo, ũigĩrĩrwo guoko nĩ bishop ũrathimwo, ũgĩe ngari na mĩtoka, kana ũroka nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai mũthenya ũmwe mũkonana nake. Angĩmenya biũ ũkaga gũkũ nĩgetha ũkonana nake, no egũkũrathima tondũ nĩamenya nama wĩ wake, na endaga kũrathima andũ arĩa marĩ ake. Ndangĩenda kũrathima fallout, arathime mũndũ ũrathiĩ na mũndũ ũrorĩra kũrĩa arorĩra. Nĩ mũranjigua? Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha Ngai akũrathime, athimaga ngoro yaku. What are your intentions? Ũrenda atĩa? Ona niĩ mũtumia ũgwĩtwo Reverend Esther ũmũthĩ athire kũhunjia kũrĩa gwĩtagwo atĩa, Pipeline. Ingĩmenya mũtumia ũyũ nĩ kũndĩa arandĩa, ũyũ nĩ arĩcoka ore maya Ngai ũyũ menye nĩ kũndĩa arandĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa ngaruta. Ona ndangĩmenya bengi ciakwa ciha na kĩ taito yakwa kana kĩ, ingĩmenya tondũ Ngai andeithie kũmenya ũyũ aikarĩte haha andĩe, hatirĩ kĩndũ gĩakwa ngĩhutia. Arĩ thĩnaga ndĩ nacio haha na njarie kũrĩa ndĩhithaga ũguo mbeca ũguo ndagaciona. Ndĩkoragwo hingo ciothe na ciringi 50 haha ngamwĩra no 50 ci haha. Na wenda thiĩ ũrute hau mũbuto-inĩ nĩgetha ũmenye hatirĩ na ingĩ. Arathiĩ mũbuto-inĩ magakora no 50. Na icio ingĩ nĩ njũĩ harĩa njigĩte. Rekei ndĩgĩkwĩre ũhoro wa ma. Ngai angĩgũthima na ma one wĩ hau ũmũrĩe, ũmũrĩe, ndarĩ kĩndũ agũkũne. Toro ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ũkĩte ũkĩenda kũrĩa Ngai kana ũkĩenda gũthiĩ gwake? Tamũrie, ũkĩte nĩgetha ũrĩe Ngai kana ũthiĩ gwake? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiza ninapoalika mhubiri. Wakati tulianza hii kanisa ya Talents, kuna watu walikuja bila nguo, wengine walikuwa wanakuja bila matatizo. Watu wakaanza kusema huko huko kanitha wa Talent, bishop ucio pastor arateithia andũ, pastor Kamuri nĩ arateithia, magĩũka Njũgũna, andũ magĩũka maiyũraga ũguo ngamacarĩria itĩ gũkũ nĩo maiyũrire. Ndĩreciria andũ marahonoka kũu. Rĩrĩa ndanjie kwĩra andũ marute icunjĩ cia 10, ehe, sadaka, ehe, nĩ tũgwaka, ehe, makanjia kũrũga ũmwe kwa ũmwe, tũgĩikaranga tukakaa kidogo, nikalete hii ilikuwa inaitwa nini, Talented Women Group ya kusaidiana, ikawa wamama hapa ninafanya merry go round. Mimi nafikiri ni kuwasaidia.
Na pesa ya kwanza initial capital mimi nilitafuta na maono yangu, ikaja pesa ikafika about 600 700,000. Merry go round kwa kikapu hiyo. Walichukua yote, huyo anachukua 50 anaenda, huyo anachukua 10 anaenda, huyo anachukua 5 anaenda, nitanyo ni robo ka mpaka wa mwisho walichukua 100 100. Na vitabu na nini wakaenda. Sasa wale walibaki ni wale ambao walikuwa wameitwa na Mungu na walijua wanaenda kwa Mungu. Na sasa hawa ndio mimi naombeaga hata sasa niamuka usiku. Ma ndegomugwetaga rĩtwa rĩ kila mubarikiwe, maana mtabarikiwa. Maana mhamuko hapa sababu unajua kuna watu walifuata hizo sababu ya mikate. Walikuja. Hata siku ile tulikuwa nafungua hii kanisa, kuna kamutu kalikuja hapa kalisema ati unamfuata sababu ya mikate. Sijui kalienda wapi. Na katafutaga kaibe na kakosa.